Yetu ya JTV1 tuko na mwenyekiti ambaye alikuwa
Mwenyekiti wa CCM wa kata.
ni mwenyekiti wa CCM kata, lakini bado tena hii nafasi anataka kuitetea kwamba ajipime tena, ni kama kujipima hivi.
Naam.
Okay, sasa karibu sasa uambie wananchi kwamba kwanza unaitwa nani na umefanya nini kwanza. Unaona, unajua mpaka kuitetea hatua ina maana tayari umefanya mazuri. Karibu sana.
Nikushukuru sana mwandishi wa habari.
Ndio. Sawa.
Kwa jina naitwa Sadiki Mpipi, mwenyekiti wa CCM kata hii ya Kaniha, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Lakini kwa nafasi hii ulionipa, nipende kuongea sasa na wapiga kura kwamba ni muda wa miaka 5 umepita, nimewaongoza barabara, lakini pia nimesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa miundombinu ya majengo, nyumba za walimu, kipande cha barabara kutoka Msalabani kwenda Mavota, lakini vile vile nimepata sekondari ndani ya kipindi cha miaka yangu 5 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni mwaka tu wa juzi sekondari yangu imepewa hadhi ya advance form 5 na form 6, na mwaka huu wamefaulu vijana 89 wa kidato cha 6. Hivyo kwa kasi na kwa muda ambao nimekuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni mengi nimeyafanya, lakini kabla ya hapo nimekuwa katibu mwenezi wa TAU mwaka 95 mpaka 2000, lakini baada ya kuwa mwenezi hiyo nafasi nimeiacha, nikaenda kuomba nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Kanami, kijiji cha Kania. Baada ya hapo nikaacha nafasi hiyo, nikarudi sasa katani, kipindi kiutawala tukiwa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Bukombe, nimekwenda nikachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya kata ya Uyovu. Baada ya hapo kiutawala sasa tukawa tumemegwa kurudi Biharamulo, mkoa wa Kagera. Ndio maana nafasi yangu hii ya mwenyekiti wa kata nikaenda kuipata. Hivyo niwaombe tu wapiga kura kwamba waniamini kwa yale yote ambayo nimeyafanya kwa kipindi changu cha miaka 5. Ninyi mnaona kata hii ilikuwa ni changa, ilikuwa ni mpya, lakini mpaka hivi sasa ninaweza nikasimama nikasema kwamba kata yangu iko vizuri. Inatangulia hata kata zile ambazo zimepewa hadhi ya kuwa kata mapema. Hivyo niwaombe tu wapiga kura waniamini, wanirudishe madarakani niweze kuchapa kazi kwa kipindi cha miaka 5, na baada ya hapo sasa tuweze kutafuta viongozi wa serikali ifikapo 2019 na 2020 kwa ajili ya kuwapata diwani, mbunge pamoja na rais.
Okay, labda niulize kwamba katika nafasi mnawania wangapi?
Katika nafasi hii, Mheshimiwa mwandishi wa habari, tupo watu watatu. Wa kwanza ni mimi Sadiki Mpipi Kugusa, lakini wa pili ni ndugu yangu Elisha Jianikila na watatu ni Laurenti Byagaba.
Okay, sawa. Labda kipi labda ambacho unakitegemea kwa ni kushinda au kushindwa?
Ninashukuru sana Mheshimiwa mwandishi wa habari. Swala la kupambana unapokuwa umeomba nafasi ya kugombea huwa kuna majibu mawili. Kuna jibu la kushindwa na kuna jibu la kushinda. Lakini yote ni majibu ndani ya uchaguzi. Naomba nikiri tu wazi kwamba kura zangu kama zitaenea nitashukuru, lakini kama kura hazitaenea nitashukuru pia. Naamini kabisa katika mchakato wa kisiasa ni lazima tukubali kushinda na kushindwa.
Okay, sawa. Maana tunajua kwamba nchi yetu inaongozwa kwa demokrasia. Labda baada ya kushindwa, labda pengine labda wenzako ambao yani mtu ambaye atakayeshinda labda utampa ushirikiano labda katika utendaji kazi.
Nikushukuru mwandishi wa habari. Mimi kwanza ni mzoefu kichama, lakini ni mwanasiasa ambaye nimekomaa kwa muda mrefu. Baada ya kuwa mimi kura zangu zimepelea, kura zitakazokuwa zimetangulia za mwenzangu nitampa ushirikiano wa kutosha Kuhakikisha kwamba makundi yaliyokuwepo ndani ya chama kimoja tutayafuta, na mimi nitarudi kwenye kundi lake kwa ajili ya kupeperusha bendera ya CCM na bendera ya serikali ifikapo 2019 na 20.
Sawa kabisa. Labda tu nipende sana kusema labda kwamba sasa hivi tunaenda katika uchaguzi wenyewe.
Naam.
Labda una lipi labda la ziada labda la kusema kuhusu mchakato, kwamba umeandaliwaje mchakato wa uchaguzi kule, yaani utendaji kazi ulivyoandaliwa vipi, labda unategemea labda kwamba labda kuna haki gani ambayo labda unaitegemea kwamba labda ulinzi labda umewekwa vizuri kiasi kwamba kula hazitachakachuliwa, labda itakuwa vizuri tu, labda unasemaje labda hilo?
Mimi ni kushukuru mwandishi wa habari. Taarifa hizi za chaguzi, nafikiri usalama wa taifa una taarifa, lakini pia mkuu wa kituo naamini katika kituo chetu hiki ana taarifa, naamini ulinzi uko vizuri kabisa, hakuna shaka.
Sawa kabisa.
Naam.
Basi nipende labda kushukuru tu na kukutakia maandalizi mema, na inatakiwa yani usiwe na pressure, maana uchaguzi ni kazi.
Asante sana mwandishi wa habari, nikushukuru.
Kwa hiyo inatakiwa sasa upige tu moyo na kuamini kwamba uliyofanya kwa miaka hiyo mitano iliyopita, kwa hiyo yanaweza kuletea tena manufaa mengine tena ya kuaminiwa na wananchi na baadaye kuchaguliwa tena.
Ya, nikushukuru mwandishi wa habari.
Ndio.
Mimi nafikiri niko kamili gado, kwa lolote litakalotokea hakuna shida.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Naomba watu waniamini, tuaminiane.
Basi hamna shida. Basi asante.